Kwa simu toka London tuko katikati ya mji hapa, tuko kwenye hoteli au mkahawa wa Kituruki. Leo kulikuwa kuna mkutano wa Kiswahili katika chuo kikuu cha lugha kinaitwa SOAS, ambacho kilikuwa kinafanya maadhimisho ya miaka mingi ya mmoja wa wataalamu wa Kiswahili maarufu sana anaitwa Farouk Topan. Na kati ya watu waliokuja kutoka nchi nyingi sana, kutoka Italia, Ujerumani, sehemu mbalimbali za dunia na Afrika na Ulaya. Mmoja wapo ni mwanafunzi au mmoja wa wapenzi wakubwa wa Kiswahili anatoka Italy, anaitwa Emilio.
Emiliano, ndio.
Hebu jina lako unaitwa nani?
Habari zenu nyote. Naitwa Emiliano, ninatoka Italy na sasa ni mwaka wa tano tangu nianze kujifunza Kiswahili, na ndio nimekuja hapa kwenye kongamano hilo nikakutana na hiyo musician na hodari kweli Freddy.
Fred. Ala, umependa muziki yangu?
Mwanamuziki hodari kweli. Ndio kabisa.
Ndio. Sasa Emiliano, kwa nini unajifunza Kiswahili?
Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa navutiwa na tamaduni za Kiafrika tangu utotoni. Kwa hiyo nikifika chuo nikachagua kujifunza Kiswahili bila ya kujua kabisa, kwa sababu nilikuwa sijui kitu kuhusu Afrika na kabisa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo nilichagua, lakini nimebahatika kabisa kwa sababu Kiswahili nilikipenda tangu mwanzo, na sasa nafurahia sana kwamba nimechagua Kiswahili na kuendelea pia. Hiyo ndo maana tu.
Na mbali na Kiswahili unajifunza lugha nyingine, Emiliano?
Nimejifunza Kiarabu. Nimejifunza Kiarabu ambayo yani mimi nadhani Kiarabu ni lugha ya Kiafrika, natumaini kwamba nyinyi mnakubaliana nami, lakini kama lugha ya kwanza, ya lugha muhimu zaidi katika degree ya kilikuwa Kiswahili
Ni kweli. Ndio. Na Kiswahili umefanya muda gani, Emiliano?
kwa miaka 5.
Na unazungumza sasa kabisa. Naona unazungumza vizuri vizuri Kiswahili.
Hiyo sijui, wewe ni lazima uniambie kama nazungumza.
Maana umezungumza ukuchanganya hata neno moja la Kiingereza wala Kiitaliano. Umezungumza.
Sizoei hata kwa sababu mimi sizungumzi Kiingereza, sio Mwingereza. Kwangu mimi Kiswahili ni hata rahisi zaidi, hata kwa matamshi. Mimi Kiingereza kweli kinanishinda, kwa hiyo napendelea kuzungumza Kiswahili. Hiyo ndio maana.
Emiliano, kwa nini unajifunza Kiswahili?
Kwa nini? Kwa sababu ninakipenda na kwa sababu naona ni muhimu, sio kujua tu, lakini kueneza lugha za Kiafrika. Ni hatua muhimu kwa Afrika tu, lakini sio kwa Afrika tu, ni hata kwa dunia kwa ujumla. Ndio maana
Na Waitaliano wengi sana wanajifunza Kiswahili, si ndio?
tuko wengi, yani sio wengi kama wanaojifunza Kichina ama Kiingereza, lakini tuko wengi.
Mko wengi. Je, unapokwenda nyumbani utakuwa unaendelea kusoma Kiswahili wapi?
Bila shaka hii ni kazi yangu.
Wapi unasoma chuo kikuu au unasoma nyumbani kwa mtu au?
Ninasoma kwenye PhD kwenye chuo kikuu cha Napoli L'Orientale, na nitaendelea kwa miaka 3.
Jamaa pia. Aha. Sasa tuende kidogo hivi. Unasoma vitabu vya Kiswahili au magazeti ya Kiswahili?
Ndio, ninazoea, ninasoma vitabu vya fasihi ya Kiswahili hususan kama riwaya, kama tamthilia ya kina Topan tulizozungumzia leo.
Kama
Mimi ninazipenda kweli, hata kwa sababu nimeanza kujifunza fasihi ya Kiswahili kwa tamthilia hizo, na kweli nawapa nyote shauri ya kusoma vitabu hivi.
hebu sema tena hicho kitabu, watu wengi sana wafahamu hivyo vitabu. Hebu kisema nani, kimeandikwa na nani tena?
Basi nimesoma ya Profesa Topan, nimesoma Lionja Pepo, ni Ramsa, kwa hiyo ni tamthilia yenye ucheshi kweli, na pia Mfalme Jua. Na zote ni mzuri kweli, na kweli ni muhimu kuzisoma, kama ni muhimu kusoma fasihi yote ya Kiswahili.
Kiswahili oye.
Kiswahili hiyo bila shaka.
Asante Emiliano. Unasemaje asante kwa Kiitaliano?
Asante na wewe. Grazie.
Grazie. Asante sana. Karibu, umeshafika Tanzania?
Asante na wewe.
Umeshawahi kufika Tanzania?
Nimeshafika.
Karibu tena bwana. Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante. Naona watu wanaondoka sasa hivi. Nashukuru sana kuzungumza na sisi kwa simu toka London.